أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibuni ndugu zangu katika imani mara nyingine tena kwenye jambo hili la kheri. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie taufiki kwa kufanya jambo hili. Naam, matarajio yangu ni kwamba sote hatujambo na tuko tayari kufaidika kwa yale ambayo shekhe wetu katuandalia jioni hii. Shekhe ataendelea kuzungumzia mada hii muhimu ambayo inahusikana na mlango wa tahara au kujisafisha kunako damu ya hedhi na nifasi. Na shekhe iko karibu, tafadhal, line yako iko wazi. Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على خير خلق الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما بعد، Ndugu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alionijalia kuwa na uhai na afya wakati kama huu, na rehma na amani ziwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wale ambao waliomfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalie kitendo hichi kile ambacho kilichokusudiwa kwa ajili yake yeye, na aweze kuninufaisha mimi na ndugu zangu wengine wasikilizaji na wengine ambao watakayetusikiliza baada yake, atunufaishe na kusikiliza ama kwa amali hii, na atulipe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ambayo tutakuwa na muhitaji nayo zaidi kulipa matendo haya kuliko kwa siku hii ya leo. Amin. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia katika tahara ya haidhi na nifasi. Mambo haya ukiangalia ni mambo ambayo yanawahusu katika mabanati wa Kiislamu ama wakina mama ama wanawake wa Kiislamu. Ni mambo ambayo yanawahusu wao sana. Kadhalika si wao peke yao, japokuwa upande umezidi kwao sana, lakini mambo hata sisi pia wanaume yanatuhusu upande fulani, kwa sababu kutakapozungumziwa haidhi na nifasi kuna ahkam ambazo zinazotoka za kisheria kwa ajili wale ambao wenye kutokwa na hedhi kama hile, wanahitaji ama wanatakikana waweze kuzitimiza. Kadhalika pia kuna ahkamu za wanaume ambao wenye wanawake kama wale kipindi kama kile ambazo zinatakikana wao pia waweze kuzitimiza. Kwa hivyo ndio maana nikasema ni mada ambao hasatan inawahusu wakina dada wa Kiislamu ama wanawake wa Kiislamu kwa ujumla, na ni mada ambao inawagusia wote katika jinsia mbili, jinsia ya kiume na ya kike. Kwanza kabisa, kabla sikuweza kuingia moja kwa moja ni namna gani ambapo ama namna gani ambayo ataweza kujitaharisha mwanamke pindi ambapo atakapofikiwa katika hali hizi mbili, na kusudia haidhi ama na nifasi, ningependa niweze kubainisha kabla ambapo hatujafika sehemu kama hii hapo, alafu tujue ni wakati gani ambapo tutakaposema hii ni haidhi ama hii tutaita nifasi, na ni ahkamu gani ambazo zinazotakikana, alafu tuweze kumalizia ni jambo gani ama ni namna gani aweze kujitaharisha mtu kama huyo. Haidhi wanasema wanavioni kwamba ni damu ama ni lugha. Haidhi inajulikana maarufu ni lugha ya Kiarabu, lakini pia imekuwa ni mashuhuri katika lugha ambayo ya Kiswahili. Kama vile mnavyojua, kuna vilma ama maongezi yanashtarikiana katika lugha ambayo ya Kiarabu na Kiswahili. Kwa hivyo katika miongoni mwa kilma ambacho ama viongezi vinavyoshirikiana ama vinavyoshirikiana katika lugha ya Kiswahili na Kiarabu ni miongoni mwa haidhi ama nifasi. Tukiisafiri katika lugha ya Kiswahili ama wanavyosema wanavioni, wanasema haidhi ni damu ambayo inayotoka katika farj ama tupu ya mwanamke katika siha, kwa afya, si kwa ugonjwa wala kwa madhara. Wala ni damu ambayo hatusemi kwamba ni damu inayotoka kwa sababu ya kwamba mwanamke huyu kajifungua, wala hatusemi labda ni kwa sababu ya ugonjwa fulani, bali ni damu inayotoka kwa njia ya afya. Na damu hii ili tujue kwamba ni damu ya haidh, wanasema wanavioni, kwa sababu kuna sampuli za damu ambazo wanavioni wanazizungumzia, na insha Allah tutaweza kuzigusia gusia ili ziweze kufahamika, kwa sababu kuna damu ambayo ya haidhi ambayo tulisema inakuja bila ya ugonjwa ama madhara ya aina yoyote. Kuna damu ambayo ya nifas ambayo inaokuja baada ya mwanamke kujifungua. Kuna damu ambayo ya istihadha ambayo inaokuja baada ya madhara ama ni magonjwa. Kuna damu ambayo ya mtu kubeba mimba kisha akaweza ikawa mimba yake ikaanguka, ni hukumu gani itakayochukua? Na insha Allah hayo yote tutaweza kuyazungumza katika safara wetu ama msafara wetu ambapo pindi tunapoendelea. Wanasema wanavioni, damu hii ya haidhi ni damu ambao nyeusi, ni damu ambao nyeusi yenye harufu isiyopendeza, harufu mbaya. Ni damu ambayo yenye sifa ya maumivu ama umoto wakati ambapo inapotoka. Katika hadithi ya Fatima binti Abi Hubaysh akiwa anatafsiri kwamba katika damu ya haidhi, akipambanua katika damu ya nifas ambao damu ya istihadha na haidhi, ama damu ya haidhi na damu hii ambayo ya ugonjwa, akizitofautisha, anasema Fatima binti Abi Hubaysh, kana tastahad, alikuwa yeye ni mwenye kutiririkwa na damu, alikuwa anatokwa na damu yenye kutiririka, inamaanisha kwamba imechukua masiku mengi sana. Kwa hivyo akaona kwamba moja kwa moja ikiwa mwalimu wao shekhe wao yupo, yabidi auliziwe katika fatwa ama hukumu katika masala kama haya, mwanamke mwenye pindi anapokuwa anatiririkwa na damu isiyokuwa na kusimama, hali yake itakuwa namna gani? Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemjibu mwanamke kama ule, anamwambia idha kana damu alhaid, damu hiyo kama itakuwa ni damu ya haidhi, damu ya haidhi yoyo aswadun yu'raf, ni damu ambayo iko nyekundu, ni nyeusi na yenye harufu. Ikiwa damu yako hii ni yenye kutiririkwa, sampuli ya damu ya haidhi ni hii, ili ujue ni haidhi. Damu ya haidhi ni damu nyeusi yenye harufu mbaya. Fa idha kana kadhalik, pindi itakapokuwa damu ni hiyo niliyokuelezea mimi, ambao ni nyeusi yenye harufu mbaya, fa amsiki ani salah, jizuie kusali. Fa idha kana al-akharu, itakapokuwa damu nyingine, fatawadai wasalli fa inma huwa irqun, akamwambia kwamba chukua wudhu na usali, wala hiyo si damu ambayo itakayokuzuia kusali, ikiwa ni damu hiyo nyingine isiyokuwa na sifa ya damu ya hedhi, nayo ni damu ya istihadha. Insha Allah tutakuja kuipambanua vizuri katika darsa zake insha Allah. Damu ya hedhi, wanavyoni wanasema kwanza, sifa ya kwanza inayochukua ni sifa ya kuwa ni nyeusi yenye harufu mbaya, yenye joto na yenye maumivu. Na huenda labda isiweze kukusanya sifa hizo zote, zikapatikana baadhi na baadhi zikakosekana. Wanasema wanavyoni, inaweza ikawa damu hiyo pia ikawa ni nyekundu, lakini ikawa na sifa hizi zingine yenye maumivu, ikawa ya kwamba ina maumivu na iko joto, kwa sababu uwekundu ni katika asili ambao ya damu, na isiwezekana ikawa pia haina harufu pia. Kadhalika wanasema wanavyoni, inawezekana ikawa damu hiyo ni damu ambayo ya suf, yenye unjano njano. Wanatafsiri sufru, kalima cha sufru, wanasema ni maji ambayo yaliyokuwa kama kutu. Kutu naona ni chuma ambacho kilichokuwa kimeharibika sehemu. Sasa pindi kitakapokuwa kimechanganywa na maji kwangurwa sehemu, kala yake ile ambayo inaotoka ama rangi yake inakuwa kama hivyo. Wanasema al-israr ni weusi kidogo ambao unachanganyika na unjano unjano. Inawezekana ikawa ni hali kama hiyo ikaleta, ama ikaleta al-qudr. Al-qudr wanasema wanavyoni ni baina al-bayad wa siwad, itakuwa labda ni damu ambao iko na weupe ni weusi kama mfano wa maji machafu. Alqama binti Abi Alqama anasema kwamba Ummu Murjan ambaye alikuwa ni mjakazi wa Aisha radhiallahu anha anasema kanat an-nisa'u yab'athna ila Aisha radhiallahu anha bidaraja, walikuwa wanawake wakienda katika nyumba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Aisha radhiallahu anha, wakimfuata. Wanapoenda kwa Aisha huku wamebeba vyombo vao vinavyohifadhi vitu vao vya siri vya kina mama, kama mfano wa begi. Fiha al-kursuf fihi as-sufr. Vyombo hivi ndio maana tukasema ni siri, ndani yake kuna pamba ambayo imechukuliwa majaribio kuweza kuingiza katika sehemu zile za siri, ijulikane ikiwa labda kitu fulani inaweza ikawa hii pamba ikaenda ikafuta, ili iweze waende kumuuliza bibi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala kama hii hukumu yake ni nini.
Kwa hivyo kuchukuliwa hii pamba kuweza kuweka katika sehemu ya siri ikaweza kukwangua kwenda kufuta.
Toa unaelewa kama ni nifasi ya uzazi.
Ah, damu ya uzazi. Okay.
Umar,
Naam.
Atoka mbali.
ona ile fulani labda.
Naomba samahani kidogo turekebishe mambo kwanza. Mtu ameingia hapo bila kelele. Naam Sheikh. Hapo sawa sawa. Karibu. Samahani kwa hilo.
Shukran. Kwa hivyo kursuf tumesema ya kwamba ni vyombo ambavyo vinavyobeba vyombo vya siri ambao kwa kina mama. Kwa hivyo ndani yake kuna pamba ambao imeenda kusafishiwa ile pamba katika sehemu ya siri ya kina mama ili ionekane kile kitu ambacho imeenda kupangusa kule ndani. Muulizaji wakati atakapoulizwa aonyeshe kala kama hii ni kitu gani, hii ni hedhi ama ni nini. Kwa hivyo Aisha akiwa anawajibu akamwambia, la ta'jalna hatta tarina alqissata albayda, msifanye haraka wakina mama mpaka mtakapoona kwamba pamba pindi itakapowekwa katika ile sehemu ya siri kwenda kufutiwa, pamba itoke hiyo ikiwa iko safi. Na hapo kuna mazungumzo kidogo, inshallah tutaangalia wanasema nini wanavyoni. Anasema imepokewa na Malik na Muhammad ibn al-Hasan. Bukhari anasema, Imam Bukhari anasema wa inma takunu sufr, anasema inakuwa unjano unjano huu, walqidratu ambao na qudru huu ambao weusi kidogo ambao uliokuwa ndani yake kuna unjano njano, haidhan inakuwa ni haid fi ayami alhaidi, katika masiku ya haidhi. Anasema inakuwa hii qudr na sufru hii inakuwa kwamba ni haidhi katika masiku yake ambao ya haidhi. Alqudra tumesema ya kwamba ni weupe ambao undani wake uliobeba kala ya damu, inamaanisha kwamba ni maji meupe, yale maji ndani yake yakawa yana mvutiko vutiko fulani kama wa uzi ambao wa damu. Na sofru nao ni weupe ambao ndani yake kuna unjano unjano. Kwa hivyo anasema Bukhari akiwa ya kwamba akijumuisha katika hadithi ya Aisha na hadithi ambao ya Umm Atiya ambayo itakayekuja baada ya kidogo, anasema Bukhari anasema wa inma takunu alqudratu wa sufra haidan fi ayam alhaid, inakuwa hii qidr na sufri hii unjano unjano huu na uweupe ambao uliokuwa ndani yake kuna mkamba ambao zilizovutika vutika za damu, anasema inakuwa ni haidhi katika masiku yake ya haidhi. Wa fi ghairiha, na katika masiku haya mengine yasiyokuwa ya haidhi, la tu'tabaru haidan, haichukulii kwamba ni haidhi. Hapa anamaanisha pindi ambapo itakapokuwa labda damu hii itakapokuwa imetoka mwanzo, ya kwamba ni haidhi ile ni mwanzo wake imeanza, ama iko katikati kukapatikana alama kama hii, basi huchukuliwa kwamba ni katika haidhi. Lakini pindi itakapokuwa imekuja mwisho wa haidhi, katika masiku labda mtu kahesabu siku tatu, siku mbili, siku ya tatu alikuwa anakuwa msafi, katika ile siku ya tatu akaona hali kama hii, na yule mwenye kuleta siku saba akaona siku yake ya saba akaona hali kama hii, anasema hiyo itachukuliwa kwamba ni usafi. Ni kama vile tulivyosema, labda ni maji yaliyokuwa na mvuto ambao kuna mvutiko vutiko wa damu, ama ni maji ambayo yaliyokuwa na mvutiko vutiko, yaliyokuwa na unjano unjano juu. Kwa hivyo itakapokuwa ni mwanzo wa hedhi itachukuliwa ni hedhi, pindi itakapokuwa katikati itachukuliwa kwamba ni hedhi, Pindi itakapokuja mwisho ambao wa hedhi, kwa wale ambao wanahesabu siku tatu, kwa sababu katika ada wanawake wanaachana, kuna wengine ambao wanaoleta siku tatu, kuna wengine ambao wanaoleta siku saba, na insha Allah tutaona wanavyoni wanasema namna gani katika hali kama hiyo. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa analeta siku tatu, itakuwa siku yake ya kwanza itakuwa ni hedhi, hali kama hiyo ambayo tuliyoisema, na hali ya pili ambayo katika siku ya pili itakuwa ni hedhi kama alikuwa anataharika siku ya tatu. Ikiwa hali hiyo ameiona katika siku ya tatu, itachukuliwa kwamba ni tahara. Na yule mwenye kuleta siku saba, basi katika siku yake ya saba ataichukulia kwamba ni nini? Ni tahara. Anasema katika hadithi ya Umm Atiya ambayo iliyopokewa na Abu Daud na Bukhari, anasema Umm Atiya radhiallahu anha qalat, anasema kunna la na'uddu sufra wal qudra ba'da tuhri shay'an, tulikuwa ya kwamba maji ambayo yalikuwa yaliyovutika vutika ndani yake uzi wa damu, kulikuwa kuna alama alama ya damu, ama maji ambayo yalikuwa ndani yake kuna unjano unjano, tulikuwa hatuhesabu kama ni hedhi, tulikuwa tunahesabu ya kwamba hiyo ni tahara baada ya kuwa damu imekuja. Sasa ilipokuja damu mwisho, sasa katika kumalizia ikaja hali kama hii, sisi tulikuwa hatuhesabu kama ni hedhi, bali tulikuwa tunahesabu kwamba hiyo ni tahara ambayo iliyofanya nini, iliyokuja. Kwa hivyo itakapokuwa ni mwanzo wa hedhi imekuja hali kama hiyo, kisha ikaja damu baada yake, tutasema hali hiyo ya kwanza itakuwa ni hedhi. Na pindi ambapo itakapokuwa kwa yule mwenye kutaharika katika siku tatu akaona katika siku yake ya pili hali kama hiyo, bado itahesabika kama ni hedhi. Kama ilikuwa inataharika kwa siku ya tatu akaona hali kama hiyo katika siku ya tatu, itachukuliwa kama ni tahara, kama vile ambavyo inavyosema katika hadithi ya Umm Atiya radhiallahu anha. Hedhi ni damu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rahma zake na hikma zake ameiweka katika mifuko ya uzazi ya wakina mama. Hedhi hii inakuwa ni chakula cha watoto ambao waliokuwa ndani ya tumbo. Na pindi mwanamke ambapo atakapokuwa amejifungua, hubadilika hedhi kama hile na kuwa kwamba pia ni chakula kwa mtoto ambaye aliyozaliwa, kugeuka kuwa nini? Ni maziwa, kama vile ambavyo wanavyosema wanavyoni. Kwa hivyo ndio maana naona kwamba wakati ambapo yatakapoingia maji ya manii katika mfuko wa uzazi, ambapo hayajafikiwa kuweza kupulizwa nafsi, na maji kama haya yakawa na uhai na bado hayajapuliziwa nafsi yakawa na uhai, uhai huu unatoka wapi? Uhai huu unatoka yani kutokana na uhai wa mama yake, na kinakuwa kiumbe hichi kutokana na uhai wa nani? Wa mama yake, mpaka kuweza kufikia hali hii ya kwamba iwe ni chakula Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka katika hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mfuko ambao wa mzazi. Kwa hivyo wanavyoni wanasema inawezekana ikawa ya kwamba mwanamke wakati anapokuwa yeye ameshazaa, ya kwamba hedhi yake ikawa iko ndogo, isitoke kama vile ambavyo ilivyokuwa inatokaga kawaida, kwa sababu inamaanisha kwamba nyingine kwamba itakuwa imetupwa kama ni uchafu, na nyingine ikawa imefanywa kama ni riziki ya ule mtoto kufanyiwa maziwa, na ikawa labda ni kama hali kama ile ile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake tena akaweza kuweka riziki tena, akatoa nyingine na nyingine akaweza kuibakisha katika, yani akaibakisha katika mwili iwe chakula katika miongoni mwa vyakula ambao wanavyokula watoto. Wanasema wanavioni muda wake ni hedhi inaanza wakati gani, ili tuweze kujua kwamba hii ni hedhi na hii si hedhi. Yara kathira min alulama anna waqtahu la yabda qabla albulugh. Wanasema wanavioni, wanaona wanavioni wengi ya kwamba hii damu ya hedhi haianzi kabla ya mwanamke kuiva ama kutimia kwa yeye mwanamke kubalehe. Mwanamke atakapofikia katika miaka tisa, miaka 9 inamaanisha anaweza akabaleghe kwa umri kama ule, kuweza kuona damu wakati kama ule.
inahesabika kwamba ni damu ya hedhi. Pindi itakapokuwa ni nyuma ya miaka 9, wanasema hiyo itakuwa ni ugonjwa wala si damu ya hedhi. Na damu ya hedhi, la yakunu damu alhaidh bal damun illatun wa fasad, haitakuwa ni damu ya hedhi bali itakuwa ni damu ya ugonjwa ama na fasadi. Inawezekana damu hii iliyoanzia miaka 9 kwa kubaligh, yani mtoto wa kike ama msichana wa kike kwa umri wa miaka 9, na inawezekana ikafikia mpaka umri wake wote ama uhai wake wote, kwa sababu hakuja kuja dalili yoyote yenye kuonyesha ya kwamba mwanamke atakapofikia umri fulani basi damu ya hedhi inafanya nini? Inasimama. Kwa hivyo tutasema ya kwamba pindi atakapoiona kwa miaka yoyote ambayo aliyokuwa nayo mwanamke, itahesabika kwamba itakuwa ni damu. Utaweza kusema labda mimi nimekuwa mzee, labda niko na miaka 80, basi kuanzia saa hii itakayokuja sasa itakuwa ni ugonjwa hii, wala si damu ya hedhi. La, itakapokuja hiyo utahesabu kama ni damu ya hedhi. Wanawake ni wenye kuijua zaidi damu ya hedhi na damu alfasad, kwa sababu ni mambo ambayo wanaotumika nayo sana, kama vile ambavyo wanavyosema wanavyoni, wanasema utakapotaka kujua habari ya biashara basi mfuate yule aliyokaa ndani ya soko, anajua zaidi kuliko aliyoisomea biashara ile, kwa sababu huyu amefanya kuisomea tu, na huyu yuko ndani yake, yuko katika harakati ile ambayo namna gani biashara inaweza kuzungushwa zungushwa ama inawezekana ikaleta faida namna gani. Kwa hivyo wakati tunapozungumza hivi tunamaanisha wakina mama wao wana ujuzi zaidi kutokana na hali hii. Ni hali ambayo waliokuwa nayo huo, na wanaweza kujua kwamba damu hii ni damu ambayo ni fasadi, ni ugonjwa ama nini, lakini tunajaribu kuweza kubainisha katika wakina mama zetu ama dada zetu, kuwaonyesha kwamba pindi mtakapofikiwa na hali kama hii ni jambo gani ambayo inastahili kuweza kulifanya. Naam, wanasema wanavyoni wanaitakdiria hii haidh. Inawezekana ikawa haidh ikaja siku moja, inawezekana ikawa ni siku moja tu ya kwamba usiku na mchana na ikakatika, wanaikadiria kama hivyo. Lakini wanasema baadhi yao hakuna dalili ambayo inaosema hedhi muda wake mdogo ni siku moja, usiku mmoja na mchana wake, na uwingi wake ni hivi, bali ni takdir, ni kiasi ambao wanaokiasia. Inawezekana ikawa labda ni siku moja na mchana wake, lakini hakuna dalili ambayo inaonyesha kwamba hedhi itakuwa kwamba muda wake baadhi ya wanawake watakuwa ni hivi ambao ni siku moja peke yake, ama itakuwa ni hivi. Ndivyo ambavyo wanavyoni wanavyozungumzia, wanasema ya kwamba hakuna takdiri inaweza kukiasiwa ikasemekana na kwamba hedhi inakuwa kwamba ni siku moja ama inakuwa ni siku tatu. Kwa hivyo wanamaanisha kwamba inawezekana mwanamke akajiliwa na hedhi siku moja, usiku mmoja na mchana wake, na ikakatika hapo, baada hapo asiweze kuona chochote, na huyu mwanamke atakuwa iko tahara. Na inawezekana kwa wingi akaweza kuiona mpaka siku 15, akaweza kuona ya kwamba hedhi ikawa inatembea katika, ikiwa na katika sifa ambazo tulizitaja itakuwa ni hedhi. Bukhari anasema, na katika hadithi ambayo ilipokewa Bukhari na Muslim, mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema jaat Fatima binti Abi Hubaysh ila Rasul sallam faqalat, anamekuja Fatima binti Abi Hubaysh, mtoto wa Hubaysh, amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anauliza maswali. Anasema mimi ni mwanamke ambaye mwenye kuleta hedhi wala sitahariki. Je, niachane na swala ya kwamba natokwa na damu tu na haisimame? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia inama dhalika irqun, ambia hiyo sio damu ya hedhi, kwa sababu damu ya hedhi sifa yake ni kutoka na kusimama. Sasa ikiwa hii ni yenye kutiririka tu na isiyosimama, kwa hivyo hiyo siyo hedhi. Akamwambia fa idha aqbalat haidhatuki, itakapokuja hedhi yako fatruki sala, fa idha dhahaba faqdari laha faghtasili anka ad-dam wa salli, pindi ambapo itakapoondoka hedhi yako basi yoshe hiyo damu na uweze kufanya nini? Uweze kuswali. Hapa wanavyoni wanasema wanaifanikisha katika baina haid, baina al-istihadhati wal haid, yani ya kwamba damu yenye mtiririko na damu ambayo yenye ya hedhi. Inawezekana mwanamke ya kwamba hali ya kuwa anajua kwamba alikuwa analeta siku 7 ama alikuwa analeta siku 3, akaona sasa imekuwa ni mfululizo mwezi mmoja mzima, ikawa damu inatembea bila kusimama. Kwa hivyo wakati kama ule atafanya nini? Ataihisabu bado ile ni hedhi ama itakuwa ni namna gani? Wanasema wanavioni katika hali kama hii, pindi mwanamke kama huyu alikuwa na ada ambaye anayejua ni siku 3 alikuwa analeta kwa mwezi, ama alikuwa analeta siku 7, ama alikuwa analeta zaidi ya siku 7, lakini muda fulani anaojua yeye, kisha hedhi hii ilikuwa inakatika. Sasa akaiona ya kwamba hedhi hii imebadilika na ikawa ya kwamba imetembea zaidi ya masiku yale ambayo ilikuwa inatembea. Je, hali kama hii pindi itakapomfikia mwanamke kama huyu atafanya jambo gani? Wanasema wanavioni, kwanza kabisa anaweza kuangalia katika masiku yale ambayo aliyokuwa analeta hedhi. Masiku yale ambayo alikuwa analeta hedhi, anajua kwamba siku fulani ilikuwa analeta hedhi na siku fulani hedhi yangu ilikuwa inasimama. Hii iliyokuja baada yake imekaa namna gani? Je, inafanana kwa sifa na kala na ile ambayo ilikuwa inakuja? Je, damu ya siku 7 ambayo iliyopita na kuanzia siku 8 kwenda mbele katika sifa inafanana? Pindi ataposhindwa kutofautisha katika damu ile ambayo ya kawaida alikuwa anaileta na katika damu hii ambayo iliyozidi mahesabu yake, akashindwa kuitofautisha, asijue kwamba utofauti, yote ikawa kwake ni sawa. Wanasema wanavyoni arudi katika masiku yale ambayo alikuwa ana hedhi, analeta hedhi. Ndio maana Bwana Mtume sallam anasema fa idha jaa haidhuki fatruki salah, pindi itakapokuja hedhi yako. Pindi itakapokuja hedhi yako inamaanisha ya kwamba katika masiku yale ambayo ulikuwa unajua kwamba hedhi yako ilikuwa inakuja, basi swala iache. Ulikuwa unajua kuanzia tarehe 1 mpaka kufikia tarehe 7 ilikuwa inakuja, basi achana kuanzia swala kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, acha kuswali. Pindi unapojua kwamba tarehe 8 ndio ulikuwa unaosha kichwa chako, basi siku hiyo osha kichwa chako na uendelee. Ni wakati gani? Lakini ni wakati ambapo umeshindwa kupambanua katika hedhi yako ile ambayo ya kawaida inakuja na huu ugonjwa ambao uliokujilia, umeshindwa kupambanua, na maanisha umeshindwa kuutofautisha. Lakini pindi utakapoweza kutofautisha, kama vile baadhi ya wanawake wanasema ya kwamba inawezekana hedhi ikabadilika, yule alikuwa analeta siku 3 ikabadilika ikaenda mpaka siku 7, ikaja mabadiliko, ama kayule mwenye siku 7 ikazidi masiku fulani. Lakini sasa hapo itakapozidi inamaanishi kwamba nilikuwa ninaleta siku 3, saa hii imefika siku 7, basi mimi nitabaki na hesabu yangu ile ile ya siku 3. La, iangalie kwanza sifa iliyotajwa ni nyeusi, je, ina harufu? Je, iko moto? Je, iko na maumivu? Angalia katika sifa hizi ambazo zilizotajwa. Pindi utakapoona katika sifa hizi zilizotajwa ikaja katika siku ambayo ya tatu ulikuwa na siku ya tatu na ukaiona ukafika mpaka siku ya 7 na hali ni ile ile, damu haikuchange, haikubadilika, basi utaichukulia bado ni damu ya nini? Damu ya hedhi. Pindi itakapozidi zaidi ya hapo, ikafika siku 10, unaona mpaka inavuka siku 15, inafika 20, angalia, je, damu hii ambayo ilikuwa inakuja katika siku 3 zilizopita ama ilikuwa katika kawaida yako ya siku 3 ama kawaida yako ya siku 7, inashabihiana, inafanana kwa launi, kwa kala na sifa inafanana. Pindi itakapokuwa haina kufanana, inakuwa ina utofauti, basi utachukulia kwanza kuanzia utofauti ambao uliokuja utaichukulia kwamba ni tahara. Iko ina sifa hivi hivi hivi, ikifika wakati fulani ikabadilika, basi ikaleta sifa kadhaa, basi utaichukulia baada ya hapo ni tahara. Na pindi ambapo utakapokuwa umeshindwa kutofautisha, basi utarudi katika masiku yake yale yale ya kawaida. Ilikuwa ni siku ngapi? Ni siku 3. Utarudi katika hesabu yako ya siku 3, baada yake utachukulia kwamba ni ugonjwa. Wanasema wanavioni katika hali kama hii, tuangalie picha nyingine. Ikiwa ya kwamba mwanamke kama huyu amebaleghe, baada ya yeye kukua ikawa ni moja kwa moja damu yake inatembea, asiweze kupambanua, kwa sababu yule ambaye alikuwa analetaga masiku fulani na masiku fulani na kwa tahara anaweza kupambanua, lakini huyu pindi ilipoanza kukua kwake, kubaleghe kwake, na ugonjwa ukawa umeshikana na yeye moja kwa moja, itakuwa ni vigumu. Wanasema wanavioni, katika hali kama hii mwanamke kama huyu atarudi katika wandugu zake, mama zake, atarudi upande huo, atachukulia kiasi mama yake ni masiku mangapi anachukulia, analeta, atachukua hukumu kama hiyo. Ndugu zake ambao waliozaliwa watachukua hukumu kama hiyo. Mama zake ambapo mama zake wadogo, atateremka upande kama huo. Yule ambaye alikuwa karibu unamuona wakati kama ule, basi unaweza kuchukulia kiasi kama ile. Kwa hiyo inawezekana labda ikawa unasema ni mama, mama akawa amekufa, umesema dada, dada amekufa, rudi kwa mama mdogo na ndugu wa kina mama huko nyuma, angalia, anza mama, fuatilia ndugu zako, mama wadogo, urudi huko nyuma, chukulia kiasi kama hicho. Naam, hiyo ni katika hali ambazo inawezekana ikawa imefikia wakina mama, ambapo utaweza kuijua, je, hii ni haidhi ama hii ni tahara. Anasema wanavyoni wanasema, thumma in kanat laha adatun mutaqarrira, akiwa kwamba alikuwa na ada ambao anaijua kama vile ambavyo tulivyohitaji hapo mbeleni, alikuwa na ada ya masiku 3 ama masiku 4 ambayo alikuwa anakuja, ataangalia katika, atatumika katika hukumu ya hadithi ya Umm Salama radhiallahu anha, alienda kumuuliza Bwana Mtume sallam fi mar'atin turahiqu dam, mwanamke ambaye mwenye kutiririkwa na damu, faqala litanzur qadra al-ayami wal qadra al-layali wal ayami allati yani kunta tahidhin, na angalie katika akiasie katika masiku yale ambao usiku ama mchana ile ambaye alikuwa anaweza kuleta hedhi, kisha aweze kukadiria katika kiasi kama hayo, aweze kujua kwamba hii ni tahara na hii ni safi. Hadithi imepokewa na al-khamsa ambao watano ila isipokuwa Tirmidhi. Naam, katika muda wa tahara, almuddatu yani at-taharataini, katika muda ambao waliokuwa na tahara mbili. Tahara mbili inamaanisha kwamba kuna baadhi ya kwamba wenye kuleta mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Je, ni muda gani sasa mwanamke katika kiasi cha kuwa kwamba kuambiwa sasa hapa amekuwa ni tahara na muda huu ndio muda ambaye anaotumika wakati ambapo yeye anakuwa sio tahara? Ittafaqa alulama, wanavyoni wamewafikiana ama wamesikilizana ya kwamba hakuna muda ambao unaweza ukakiasiwa ukaambia kwamba mwanamke anakuwa tahara katika mwezi masiku kadhaa, anakuwa kadhaa, lakini wakakhtalifiana katika baadhi yao. Wengine akasema anawezekana akawa ni siku 15, ana mwanamke anaweza akawa ni safi katika mwezi siku 15, na baadhi yao wakasema hapana, anaweza akawa kwamba masiku 13. Lakini hakuna dalili ambayo inaonyesha ya kwamba mwanamke katika masiku 15 atakuwa ni tahara, masiku 13 atakuwa tahara katika mwezi, na masiku haya atakuwa ndani ya hedhi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, na hali ambayo itakayofikia wakina dada wakati kama huo kwa kila mmoja inakuwa ni hali tofauti, ndio maana ikawa isipatikane mizani moja.
Kama vile tulivyotamka hapo mbeleni, kuna wengine wanakuwa ni masiku 3, kuna wengine wanakuwa masiku 7, na wengine hesabu juu zaidi ya hiyo. Hapo ni baadhi ya mambo ambayo ya tahara ya haidhi, na tutagusia nifas, alafu tutaweza kuzijumuisha ni hukumu gani ambayo inaochukua. Nifas ni damu ambayo inayokuja baada ya kuwa mwanamke ambaye aliyozaa. Mwanamke baada ya kuzaa basi hutokwa na damu kama hii, ambao damu inayokuja baada ya kuzaa inaitwa nini? Inaitwa nifas. Muda wake ni muda gani inayokuja hii nifas? Nifas damu yake huchukuliwa ni masiku mangapi? Wanasema tena wanavioni hivyo hivyo, wanasema hakuna dalili ambayo yenye kubainisha mwanamke pindi atakapokuwa amezaa basi masiku fulani atakuwa yeye yuko tahara, atakuwa yeye si tahara masiku fulani, ya kuonyesha muda huu mdogo. Lakini muda wingi wanakhtalifiana wanavioni, inshallah tutaona. Kuna baadhi ambao wanasema ya kwamba inawezekana mwanamke baada ya kuzaa akawa ametokwa damu na ikasimama moja kwa moja. Je, itakapotoka ile damu baada ya kuzaa na ikasimama asione damu, inamaanisha ni tahara mwanamke kama ule, hata ikiwa kwamba ni usiku mmoja na mchana wake, ama ikawa ya kwamba ni second moja, ya kwamba kuzaa na kutoka damu na kukatika kiasi hicho dakika hiyo hiyo, inamaanisha mtu kama huyo kwamba ni tahara, ama mwanamke kama huyu ni tahara. Na pindi itakapokatika baada ya siku 3 itakuwa ni tahara, itakapokatika baada ya siku 10 atakuwa ni tahara, baada ya siku 20 mpaka baadhi ya masiku wanavioni ambao wanayataja siku 40. Hapa ndipo ambapo walipokuwa wanachukuliwa kina mama wengi ambao mwanamke atakapozaa basi hukaa 40, ipo wanaita 40. 40 hiyo wanamaanisha kwamba mwanamke anakaa 40, hawezi kuswali, hawezi kufanya nini katika masiku kama haya. Lakini si 40 kwa sababu haikuja amri ya kwamba mwanamke atakapozaa akae siku 40. La, shuruti ambayo iliyokuweko pale, kitu ambacho kilichomkataza mwanamke kama huyu aweze kuswali, aweze kufunga, ama aweze kufanya mambo ambayo yanaweza kufanya mwanamke ule ambaye aliyekuwa sio hako katika sio tahara, kilichomkataza ni ile damu. Kwa hivyo pindi itakapoondoka ile damu, inamaanisha mwanamke huyu amekuwa tahara, kwa sababu hakuwa tahara kwa sababu ya damu iliyokuja, na anakuwa tahara baada ya kukatika damu, kama vile tulivyoashiria hapo mbeleni, ikiwa ya kwamba ni second moja, ni mchana mmoja, siku 2, siku 3, siku 10, siku 20. Wanasema katika hadithi ya katika muda ambao mwanamke anaofaa kukaa kwa muda mwingi bila ya kuweza kufanya katika mambo ambao yanayofanya katika tahara, wanasema kanat nufasau ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam tamkuthna 40 yawman. Katika hadithi ya Umm Salama anasema kana nufasau tajlisu ala ahdi rasul sallam 40 yawman, rawahu al-khamsa illa an-nisa. Wanawake ambao waliokuwa wamezaa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakaa masiku 40. Naam, walikuwa wanakaa masiku 40. Kukaa masiku 40 haikumaanisha kwamba ilikuwa ni amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanamke ikawa sheria imetoka kwamba mwanamke atakapozaa basi masiku yake ni 40, hakuna uchache kama hivyo. La, bali imetaja sifa za wanawake katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali yao ilikuwa namna gani. Wanavyoni wanasema hapa wamewafikiana ya kwamba muda mwingi ambao inaofaa mwanamke baada ya kuzaa hawezi kukaa 40.
Baada ya siku 40 yamaanisha ametiririkwa na damu kuanzia siku ya kwanza mpaka kufikia siku ya 40, ikawa damu inatembea. Baada ya 40 inamaanisha hapo ni tahara, hata kama damu inayotembea. Hadithi inamaanisha hivyo. Baada ya 40 hata kama damu bado inatembea, baada ya 40 ni tahara, wala sio yani sio tukasema labda huyu mwanamke si tahara. Na wako waliosema baadhi ya wanavyoni mpaka siku 60. Wanasema mpaka siku 60 ikiwa kwamba bado inatembea katika kipimo cha mwisho tutasema mpaka siku 60. Lakini siku 60 hakuna dalili ambayo inaonyesha. Kwa wale wengine wanaosema kwamba aiangalie hii damu katika sifa zake pindi ambapo itakapokuwa imebadilika, basi baada ya 40 akaona kwamba kumekuja launi nyingine ama kala nyingine, basi atachukulia kwamba ni ugonjwa huu. Lakini wanavioni wengi wao kwamba wamefatana baada ya 40 itakayekuja damu baada ya 40 ni ugonjwa. Na haimaanishi ya kwamba kabla ya 40 hawezi kutaharika. Anaweza kuwa tahara kabla ya 40. Kama vile tulivyosema hapo mbeleni, anaweza kawa kwamba ni 40 akawa ni tahara kabla ya siku, yani kabla ya siku 40 akawa ni tahara baada ya siku moja, akawa tahara baada ya siku mbili, akawa tahara baada ya siku tatu ya kuzaa. Hapa kuna picha moja ambao nataka niweze kuifafanua. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa amezaa mtoto ambaye alikuwa amekamilika. Je, mwanamke ambaye alikuwa amezaa akawa mtoto ameanguka, si mtoto ambaye ukaweza kusema labda ni mtoto, imebeba mimba baada ya mwezi mmoja ikaanguka, baada ya siku mbili ikaanguka, baada ya siku tatu mimba ikaanguka, baada ya miezi miwili mimba ikaanguka. Je, wakati kama huu damu itakayetoka itakuwa ni damu ya nifasi, itakuwa ni damu ya kuzaa, itakuwa ni damu ya aina gani? Wanasema wanavioni, wakati ambapo itakapokuwa baada ya mwezi mmoja ama baada ya miezi miwili, inamaanisha kiumbe hichi kilichoingia katika mfuko wa mzazi ama katika tumbo la mzazi hakijakamilika kuweza kuitwa binadamu. Huenda yakawa labda ni damu ambao iliyokusanyika sehemu, ama ikawa labda ni kipande cha nyama kisichokujulikana ni binadamu ama si binadamu. Wakati kama ule kitakapoanguka kiumbe kama kile ikashindwa kupambanuka, labda ikawa ni katika kipindi cha mwezi mmoja ama miezi miwili, na aghlab inakuwa bado hajakuwa ni binadamu, bado yuko katika marhala ambao ya damu, marhala ya kuweza kubadilika kipande cha nyama. Wanasema wakati kama ule itakapoanguka mimba kama hile ama kutoka mimba kama hile, damu ile ambayo itakayetoka itaitwa ni damu alfasad, wala sio damu ya nifas. Ni damu ambayo ni ya ugonjwa, ni damu ya istihadha. Inamaanisha ya kwamba mwanamke kama ule, hali kama ile, ataweza kuswali na kuweza kufunga. Lakini pindi itakapofika, wanatakdiria katika masiku 81. 81 yamaanisha kwamba takriban miezi mitatu iliyokaribia. Inamaanisha tayari mtoto kama huyu ndani ya tumbo ashaanza kuwa labda ni mtu ambaye labda mwenye mikono na mwenye kichwa, ikiwa hata baadhi ya viungo vingine bado havijatimia, lakini viungo hivi vingine baadhi vinaonyesha kwamba huyu ilikuwa ni binadamu mwenye mikono, labda mwenye kichwa, aliyokuwa na alama ya pua ama aliyokuwa na alama ya macho, aliyokuwa na alama ya mdomo, ametoka. Wakati kama ule wanasema atakuwa huku kutaitwa nini? Itakuwa itachukuliwa ni damu ya nifas, hukumu yake itakuwa ni hukumu baada ya mwanamke huyu kuzaa. Lakini kabla masiku haya mwezi mmoja ama miezi miwili, na katikati yake hapa, kati ya miezi mmoja ama miezi miwili hapa, itachukuliwa kwamba sio hukumu ya kwamba mwanamke huyu tutasema ya kwamba amezaa, kwa sababu kile kiumbe ndani ya tumbo hakijafikia kuweza kuitwa kwamba ni binadamu, bali kilikuwa katika marhala ya kubadilika badilika, ya kuweza kufanya nini, kuweza kubadilika katika kipindi cha nyama na kuweza kubadilika kipindi cha damu. Na pale ndipo kuna ahkamu pia za salatul janaza, Anaposaliwa kwamba wakati kama ule anaweza kuswalia salatul janaza, hawezi kuswaliwa. Pia wanasema wanavyoni wakati kama ule hawezi kuswaliwa salatul janaza mpaka atakapokuwa labda ameanza kufanya harakati fulani, nayo ni baada ya miezi 4. Wakati ule ndipo ambapo atakapoweza kuswalia salatul janaza, kwa sababu ni kipindi ambacho alichokuwa shapulizwa nafsi na kuweza kufanya harakati fulani na amekufia ndani ya tumbo, ni kipindi hicho anaweza kuswaliwa, lakini kabla hapo hawezi kuswaliwa. Ni kitu kilichoanguka, ni kipande cha nyama, ni damu iliyoanguka isiyokuwa na sura, ama tumesema labda imeanza kufanya alama fulani lakini haikukamilika binadamu ambaye alipuliziwa nafsi. Huko ni katika ahkamu ya sala, lakini tunasema kwamba katika ahkamu ya damu ya kuchukuliwa kwamba hii ni nifasi, tutasema kwamba kati ya miezi 3 itakapofikia hapo siku 81, kwamba ni takriban katika miezi 3 mtoto tayari ameshaleta alama ya mikono na alama ya pua na alama ya macho. Atakapotoka ndani ya tumbo kipindi kama kile, basi tutaita kwamba damu hii ni damu ya nifasi na ni damu iliyokuja baada ya kuzaa. Ama itakapotoka kabla yake mwezi mmoja ama miezi miwili, tutasema hii ni damu ya ugonjwa, wala sio damu ya nifasi, wala haitomzuia kufunga na kuweza kuswali. Ni mambo gani ambayo yaliyokuwa ni haramu mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye hedhi na nifasi kuweza kuyafanya? Wanasema wanavyoni, mwanamke mwenye hedhi na nifasi ya kwamba baadhi ya mambo ambayo hawezi kuyafanya. Kwanza, swala hawawezi kuswali mwanamke mwenye hedhi na mwanamke ambaye aliyokuwa amezaa hawezi kuswali. Kadhalika asaum, hawawezi wakafunga saumu, na wakifunga saumu itakuwa si yenye kusihi. Wakhtalafa fi qira'ati alquran, imekuja ikhtilafu katika kisomo cha Qur'an. Kwa wale ambao wanasema ya kwamba anaweza akaisoma Qur'ani kwa hifdhi, ikiwa kwamba amehifadhi Qur'ani anaweza kuisoma kwa kichwa, lakini hawezi kugusa kitabu cha Qur'ani. Na wengine wanasema anaweza kugusa kitabu cha Qur'ani na kuweza kuisoma Qur'ani kwa kushika kitabu, wala hakuna dalili ambayo iliyokuja kumkataza mwanamke mwenye hedhi ama mwenye nifasi kuweza kukishika kitabu cha Qur'an. Wakakhtalifiana wanavyoni na kuleteana dalili zingine ambazo wengine wamevuta huku na wengine wamevuta huku, lakini kwa ukweli masala haya ni masala ya ikhtilaf, na wengineo wakasema ya kwamba ni afadhali, ni vyema kama mwanamke akiwa labda ni mwanafunzi, na akachea ama akaogopea ya kwamba darsa asipoenda kusoma kwamba ile darsa yake inaweza ikafanya nini, ikampita, kwa sababu leo atakaposubiriwa mwanamke huyu kwa sababu ameleta hedhi, hatutosoma leo, tumesimamisha masomo kwa sababu fulani ameleta hedhi. Kesho kuna mwingine ameleta mwingine tena, baada tumesimamisha baada kwa huyu, baada ya siku tatu tunataka tuanze, kuna mwingine tena ameleta baada ya siku tatu. Wanasema wanavioni, wakati itakapokuwa ni mtu ambao taalimu yake itakapokuwa inakatika, basi anaweza, ni vizuri ya kwamba aweze kufanya ni anaweza akasoma wala hakuna shida. Lakini pindi itakapokuwa labda ni mwanamke tu amejikalia nyumbani, basi kwa sababu ameleta hedhi ni vyema zaidi kwa kutokana katika ikhtilafu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema daa ma yuribuka ila ma la yuribuk, wachana na kile kinachokutia shaka na uendee na kile ambacho kisichokuwa kimekutia shaka. Na masala ambayo hatuwezi kuzikusanya dalili tukazileta, ni lipi ambao waliosema haya, ni lipi ambao waliosema haya, kutokana na muda ambao hautotupatia. Kwa hivyo masala ya kushika mwanamke ambayo mwenye hedhi, mwanamke mwenye nifasi katika kitabu cha Qur'ani ni masala ambayo ya ikhtilaf. Ikiwa kwamba umejikalia nyumbani, nitakwambia kwamba afadhali achana nayo, mtakapokuwa tahara basi uanze hivyo. Ikiwa kuna darsa ambayo inatembea basi ya tafsiri ya Qur'ani, ikiwa ya kwamba ukiacha wewe basi hiyo darsa itakuwa si yenye kukusubiri wewe, unaweza ukasoma kama vile ambavyo walivyosema baadhi ulama. Kadhalika mambo ambayo yasiyosihi mwanamke mwenye hedhi na nifasi kuweza kuyafanya ni kuweza kuingia ndani ya msikiti, kuingia ndani ya msikiti na kukaa bila sababu yoyote, na inshallah dalili tutaweza kuzileta.
Na tawafu na kuweza kutufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuhiji, walwatu, na kuweza kukutana na bwana wake, pia haifai jambo kama hiyo. Walistimta'u bima baina surati warukba, na kuweza kufanya istimta. Istimta maana yake ni maandalizi ambayo yanoandaliwa wakati ambapo watu wanapotaka kutenda kile kitendo cha ndoa chenyewe cha kujamiiana. Kwa hivyo ni kitendo cha kugusana gusana na kuweza kupandishana hamuma na humuma ili iweze kufanya nini, action iweze kufanywa. Kwa hivyo wakati kama ule wanasema haifai action ile, unaweza ukaifanya kuanzia magotini kwenda kushuka chini, kitovuni kwenda juu, kwenye kifua huku, kuanzia kwenye kitovu kwenda juu, kwenye magoti kwenda chini. Kwa hivyo achana kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kifua, kwenye kitovu. Hapo inamaanisha pindi unapojua kwamba unaweza kuikontrol nafsi yako, ukiwa unaweza kuikontrol nafsi yako ukaishia harakati hizo hizo usiweze kufika huko mbele. Lakini pindi ambapo utakapokuwa kwamba katika kugusagusa kwako huko kukaleta jambo lingine ambalo la kuweza kuvukia mipaka, ambao kuvukia mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vizuri zaidi uweze kuliacha nao. Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema alikuwa ya kwamba anasema kana Rasul sallam yani yubashiruni wa ana haid. Bwana Mtume sallam alikuwa anafanya istimta hali ya kwamba yeye alikuwa na nini? Alikuwa na haidhi alikuwa anafanya. Lakini Mtume Muhammad sallam alikuwa ni mwenye kukimiliki kiungo chake, kama vile ilivyozungumza katika ahadith. Anasema Bwana Mtume sallam alikuwa ananibusu hali ya kuwa mimi niko na saum, walakini Bwana Mtume sallam kana amlakukum lirbi, alikuwa ni mwenye kukimiliki kiungo chake. Sasa ikiwa unajua kwamba unaweza kumiliki na kuweza kujizuia vizuri, kujicontrol, baada ya hapo huwezi kuvuka kufikia mipaka hiyo mingine, basi unaweza ukafanya istimtaa zako ukaishia hapo. Lakini pindi utakapojua kwamba sasa humuma na humuma zikija, basi utavuka kwenye mipaka ambayo uliokatazwa, basi ni vizuri zaidi wakati kama ule uweze kuachana nayo. Na hapo haimaanishi eti mwanamke pindi atakapokuwa amekuwa na hali kama hiyo basi ni mwanamke mwenye kutengwa. La, si mwenye kutengwa, ni ndugu zetu, tuweze kukaa pamoja nao. Aisha radhiallahu anha anasema qala linnabii sallallahu alayhi wasallam nawilni alkhumratu min almasjid, nenda kanichukulie mkeka ndani ya msikiti. Na msikiti wa Mtume Muhammad sallam na nyumba yake ilikuwa ni majirani, kwa hivyo kanichukulie kitu ndani ya msikiti. Aisha akasema faqultu inni haid, akasema ya kwamba mimi niko na haidhi, kanichukulie mkeka msikitini. Aisha anajibu ya kwamba mimi niko na haidhi, ya kwamba itikadi yake mwanamke mwenye haidhi hawezi kuingia ndani ya msikiti. Faqala, Mtume akasema inna haidhataki, haidhi yako laysat fi yadik, haiko kwenye mkono wako, nenda kanichukulie mkeka kwenye msikiti. Wanasema wanavioni hapa katika kukataza mwanamke mwenye hedhi kuingia ndani ya msikiti, wanasema katika masala ya fiqhi, in khafa talawuth, atakapohofia kwamba anaweza akachafua msikiti asiingie. Lakini falillahi alhamdu, katika zama zetu hizi kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutumiwa hata ikiweza kutoka isiweze kuonekana, ikaishia sehemu fulani ambayo iliyopangwa iweze kukaa katika sehemu kama hiyo. Kwa hivyo kuweza kujikalia msikiti bila dharura yote inakatazwa, ama kuingia kuchukua kitu ama kupitia mlango huu kutokea mlango wa pili inafaa, kama vile ambavyo wanavyosema wanavyoni. Katika hadithi ya Maimuna anasema wataqulu ihdakun wataqumu ihdana bilkhumrati ila almasjid fatabsutaha wa hiya haid. Anatafsiria ya kwamba anaweza kuingia mwanamke mwenye hedhi ndani ya msikiti. Anasema mmoja wetu alikuwa anaingia ndani ya msikiti na akitandika mikeka ndani ya msikiti hali ya kuwa kuna hedhi, ya kwamba wanaweza ikiwa kwamba kuna jambo, kuna nadhafa fulani ambayo inatakikana ndani ya msikiti, naenda kufanya nadhafa na kuweza, lakini kwenda kujikalia tu bila sababu yote hapana. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anha anasema anhu qala Rasul sallam Inna tawafa bil baiti mithlu salah, ya kwamba ni pale tuliposema ya kwamba mwenye hedhi na nifasi hawezi wakatufu. Anasema Ibn Abbas ya kwamba tawaf, kuzunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni katika ni mfano wa swala. Kwa ndani ya swala tumekatazwa kuongea, lakini kwenye tawafu tumeruhusiwa, na mwenye kuongea basi naongee kwa jambo ambao lilikuwa la khairi. Na Abu Hurairah na katika hadithi ya Abu Daud anasema Abdullah ibn Sa'd radiyallahu anhu annahu sa'ala ma yahillu li min imra'atin wa hiya haid, ya kwamba ni jambo gani linakuwa ni halali kwangu wakati pindi ambapo anapokuwa mke wangu yuko na hedhi. Akasema ma fawqa al-izar, unaruhusa juu ya al-izar. Al-izar ni nguo ambayo inofungwa tuseme baada ya kiunoni, nguo zinazofungwa ndani ya kiuno, kwenye kiuno hiki inaitwa izari. Ilikuwa ni mashuka ambayo wakiyatumia watu wa zamani, ya kwamba badala ya masuruali na mambo mengine ya majacket walikuwa wanatumia kutumia mavazi kama haya. Sasa anaambia kwamba ni halali kwa mke wako pindi atakapokuwa iko kwenye hedhi juu ya kitovu, yamaanisha nguo hii ya chini inafungwa kwenye kitovu, juu ya kitovu umeruhusiwa. Kwa hivyo kuanzia juu ya kitovu huku mpaka kufikia kichwani hapo uko na ruhusa, lakini usivuke mpaka ambao uliowekewa. Ukiwa unajua kwamba unaweza kuvuka mipaka, afadhali achana nayo kabisa. Ama unaweza kumkumbatia mke wako, mnaweza mkalala kitanda kimoja, mnaweza mkala chakula pamoja. Yote haya ni mambo ambayo yaliruhusiwa. Anaweza akakupikia, anaweza akakufulia nguo zako akiwa iko na hedhi ama akiwa kuna nifasi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara insha Allah kukumalizia anasema wayasalunaka anil mahid, wanakuulizia kwamba kuhusu hedhi. Mwanamke akiwa ndani ya hedhi anaweza kuingiliwa ama hawezi kuingiliwa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul huwa adha, waambie ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake pindi ambapo wanapokuwa kwenye hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yathhurn, msiwakaribie mpaka watakapokuwa tahara. Watakapokuwa tahara inamaanisha namna gani? Pindi hedhi itakapokatika, mwanamke huyu anaweza akaingiliwa. Hedhi imekatika, alikuwa analeta baada ya siku tatu, basi baada ya siku tatu najua siku ya nne mke wako amekuwa tahara. Ama mtu kudhania kwamba ni mimi nishakuwa tahara na nahitaji bwanangu, afadhali kuliko nikienda nikaoge mwogo wa hedhi ama na nifasi, nikutane na bwana wangu, kwa sababu nikienda kuoga saa hii na nikikutana naye nitahitaji kuoga tena, afadhali nijumuishe mara moja nikaoge mara moja. La, kwa sababu bado amekuwa tahara na bado hajajisafisha. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema msiwakaribie mpaka watakapokuwa tahara. Watakapokuwa tahara. Allah anasema fa idha tataharna, wamekuwa tahara sasa wanataka kujitaharisha. Fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, watakapokuwa tahara waingilieni katika sehemu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipowaamrisha. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wanawake ambao waliokuwa tahara na anapenda wale ambao waumini ambao wenye kujitaharisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutasema hapo katika baadhi ya ahkamu tulizozungumza kwa kumalizia namna ambao ya kuweza kuoga mwanamke huyu mwenye hedhi ama mwanamke mwenye nifasi pindi atakapokuwa ametaharika. Mwanamke mwenye hedhi na nifasi kwanza wanashirikiana ama wanashirikiana kwa mambo mengi, kama vile tulivyosema, huyu hawezi kuswali, hawezi kufunga, hawezi kukutana mume wake. Basi mambo mengi wanashirikiana ama wanashirikiana. Kadhalika katika kuoga kwao wanashirikiana pia. Kuoga katika hedhi na nifasi ni namna moja, kwa kuna utofauti katika kuoga kwa janaba na hedhi.
Mwanamke mwenye kuoga kwa ajili ya hedhi ni lazima wakati ambapo anapooga aweze kufungua nywele zake zikiwa zilikuwa zimesongwa. Zikiwa zimesongwa basi azifungue, akiwa sababu ya kuzaa anaoga kwa sababu ya kuzaa, ama anaoga kwa sababu ya kujitaharisha. Lakini pindi itakapokuwa ya kwamba ni kwa sababu ya janaba ya kukutana na bwana wake, hana haja ya kuweza kufungua nywele zake. Wanasema kwa sababu ya kuondoa shida, kwa sababu hedhi ni kitu ambacho kinaweza kikaja ndani ya mwezi mara moja ama mara mbili. Nifasi inawezekana labda baada ya miaka miwili ama baada ya mwaka mmoja ikaja mara moja. Kwa hivyo hakuna shida ya kuweza kufungua nywele. Mwanamke mwenye hedhi atakapotaharika kufungua ndani ya mwezi afungue nywele zake mara mbili, ama mwanamke aliyozaa kwenye mwaka hawezi kufungua mara moja ama mara mbili kwa mwaka, baada mwaka mara moja, ama baada ya miaka miwili akaweza kufungua mara moja. Lakini kuna mashaka ambao mwanamke mwenye kukutana na bwana wake hawezi kufungua nywele zake, kwa sababu kitendo cha janaba ni kitendo ambacho kinawezekana kikawa kinatokea kwa kila usiku. Kwa hivyo itakuwa ni shida kwake mwanamke huyu mwenye janaba, akawa kwamba usubuhi anasonga nywele zake, kufikia usubuhi wa pili anazifungua. Usubuhi ikifika anasonga, kufikia usubuhi wa pili anazifungua tena, itakuwa ni mashaka kwake. Kwa hivyo Uislamu ukaondoa uzito juu ya mwanamke ambaye aliyokuwa na janaba, yani muogo na mwajibu kuoga kwa sababu kakutana na bwana wake, asiweze kufungua nywele zake, aoge hivyo hivyo. Lakini mwanamke mwenye janaba au mwenye hedhi na nifasi afungue nywele zake, ni kama vile hukumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka, ikawa ya kwamba swala ya hedhi isiweze kurudishwa. Swala ya mwanamke mwenye hedhi katika masiku yaliyopita asiweze kuirudisha, lakini saumu ya mwanamke mwenye hedhi aweze kuirudisha, kwa sababu jambo la swala ni jambo ambalo linaotokezea masiku yote. Akikosa siku tano akikosa siku tano ameleta hedhi siku tano ama siku saba, ni swala ngapi zinamhitaji? Itakuwa ni shida kwake. Kwa hivyo Uislamu ukaondoa uzito juu ya mwanamke mwenye hedhi kuweza kuswali, mwanamke mwenye nifasi kuweza kuiswali. Swala ya siku 40 utaiswali lini? Lakini akaambia saumu kwa sababu ndani ya mwaka inakuja mara moja aweze kuilipa. Kwa hivyo kuna utofauti mdogo katika masala ambayo tulielezea hapo mbeleni katika kuoga kwa janaba na kuoga kwa hedhi na nifasi, tofauti yake ni kufungua nywele. Kwa kufupisha nikisema ya kwamba wakati ambapo unapotaka kuoga kwa ajili ya hedhi ama nifasi, ufungue nywele zako zikiwa zimefungwa fungwa. Baada ya kufungua nywele zako malize, hakikisha kama uko na makucha marefu ya kati, kama uko na pete ambayo uliyovaa unahofia kwamba itaweza kukataza maji yasiweze kufika, itoe hiyo pete. Baada ya hapo utakapofika chooni, katika shuruti ni zile zile za janaba, osha katika sehemu zako za siri. Baada utakapoosha sehemu zako za siri kumaliza, inamaanisha unaosha, baadaye hautohitaji tena kuweza kupagusa sehemu kama hapale. Unapaosha. Baada ya kuosha kumaliza, hakikisha mkono wako unachukua sabuni unaosha vizuri, kama kuna uchafu ambao uliobakia kwa sababu umegusagusa katika sehemu zako za siri ulioshika kwenye mkono, ama harufu fulani ambayo iliyobakia kwenye mkono, uweze kuifanya nini, kuweza kuosha. Wakati wa Mtume Muhammad sallam alikuwa anafanya nini? Wanachukua mkono wake Bwana Mtume sallam anapiga kwenye ukuta. Lakini sasa ukuta ambao ulikuwa unatumika wakati ule na waleo ni tofauti. Inamaanisha ukuta ule ulikuwa ni ukuta wa udongo, kama nyumba ambazo mnazozijua zilizokuwa za udongo. Lakini ukuta wa leo ambao tunaotumia hapa labda ni maplastiki ama ni makaratasi ambayo nini, pindi utakapopiga mikono yako kwenye ukuta hakutorudi chochote kwenye mkono wako. Yamaanisha alihitaji mchanga aweze kusugulia mkono wake, na wewe hautopata kwenye ukuta huu wa kawaida. Kwa hivyo chukua sabuni, osha mikono yako. Baada utakapoosha mikono yako, chukua wudhu wa sala. Chukua wudhu wa sala. Baada ya kuchukua wudhu wa sala, utakapomaliza uliokamilika, anza kuchukua mateko matatu ya maji, Weka kwenye kichwa chako. Chukua mateko matatu ya maji kwenye mikono yako, na ikiwa kwamba tunatumia mabomba haya ya shawa ama ya mvua, kiasi ya kwamba hii ni teko ya kwanza, hii ni teko ya pili, hii ni teko la tatu. Haimaanishi kwamba ya kwamba uweze kujaza mkono wako ufanye hivi. Ikiwa kwamba unaogea katika sehemu za ndoo ama ni nini, basi teka mateko matatu. Inamaanisha pana pindi utakapokuwa umeshaosha mikono yako, umemaliza, umeosha sehemu zako za siri, alafu unachukua udhu wako wa swala. Inawezekana je baada mtu kuosha mikono yako kumaliza, ikiwa ametumia kama chombo cha ndoo kuingiza mikono yako, unaweza kuingiza mikono yako. Sasa kuna itikadi inasemekana ya kwamba eti wakati unapooga basi uoge yale maji ambayo unaogea asiweze kuingia maji mengine pale ndani. La, hayadhuru chochote yatakaporudi kwenye ndoo maji yale ambayo uliogea. Maji hayakui na janaba, maji hayakui na janaba, bali sheria tu ilikuambia ufanye hivi, haimaanishi maji ambayo ile inarudi pale. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Aisha radhiallahu anha walikuwa wanaoga pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja, mikono yao ikipitana pitana kwenye ndoo, mikono ilikuwa inapitana kwenye ndoo, na bila shaka mkono uliopita pitana kwenye ndoo huu unaingia huu unatoka, ni lazima kwenye kichwa kilicho kina maji ama mwili ulio na maji, maji yatadondokea pale. Kwa hivyo hakuna shida kama utakuwa labda unaoga kwenye ndoo, unaogea kwenye ndoo ama kwenye nini, usijitie shida ya kuchukua chombo kilichokuwa na mdomo mdogo kukiweka sehemu ya juu kwa kuhofia kwamba maji yasirudi, kwa sababu maji yale hata pindi atakaporudi maji pale hayajakuwa na janaba maji kama yale. Kwa hivyo pindi utakapochukua mateko matatu kuchukua udhu ukimaliza, unachukua mateko matatu unatia kwenye kichwa chako, unaosha, unahakikisha ya kwamba maji yamefika chini ya nywele, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa kila chini ya nywele kuna janaba. Kwa hivyo hakikisha kwa kila chini ya nywele maji yamefika. Baada ya hapo basi uchukue sasa uoshe upande wako wa kulia, kichwa chako upande wa kulia na upande wa kushoto. Unarudi tena unaosha upande wako wa kulia wa kushoto na yani unaosha upande wako kichwa chako upande wa kushoto. Unaweza ukagawanya mwili wako sehemu nne. Unaweza ukaoga kwamba kuanzia kichwani mpaka kufikia kwenye kitovu upande wa kulia, na unarudi tena mkono wako wa kushoto tena kichwa upande wa kulia na mpaka kufikia kitovuni, kisha ukaja ukamalizia tena kuosha mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Na hapo ndipo ambapo itakapokuwa umetaharika, ikiwa ulikuwa na haidhi na ikiwa kwamba ulikuwa na nifasi ama ukiwa uko na janaba, itakuwa imetaharika kwa hali kama hiyo. Kwa hivyo hakikisha utie nia, utie nia inayofarikisha kwamba nia yako ya kwamba hii ni kwa sababu ulikutana na bwana wako, hii ni kwa sababu ya kwamba wewe ulijiliwa na hedhi, hii ni kwa sababu ya kwamba wewe ulizaa. Kuna picha ndogo nitakayoelezea insha Allah pindi itakapokuwa labda mwanamke alikutana na bwana wake, baada ya kukutana na bwana wake huo usiku akasema usubuhi ataoga. Usubuhi kuamka na hedhi ilikuja. Alikutana akiwa na kasri ya bwana wake, na usubuhi alipoamka akawa amekujiliwa na hedhi. Pindi atakapooga ataoga namna gani? Pindi atakapooga utaoga tu kwa nia moja tu peke yake. Utaoga kwa nia moja kwa kusafisha, kwa sababu zote hukumu yake ni moja. Kwa hivyo unachukua hii ambayo hukumu ya mwisho ambayo iliyokuwa imefanya nini, iliyomalizikia, ndio unaoichukua. Haitofaa kwamba eti kwamba naoga kwanza ile janaba nilikuwa nao, sasa tena ninaoga hedhi ambayo niko nao. La, nia moja inakutosheleza, na hiyo nia ndiyo inatofautisha kwamba hili jambo umelitenda kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ama umelitenda kwa sababu nyingine. Kwa hivyo hakikisha pindi ambapo unapooga ujue kwamba unatimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili katika kuoga kwako uweze kupata thawabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipa katika ajra na hasanati kutokana na unavyozitimiza awamiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Na hapo ndipo ambapo mtakapokomea. Ikiwa labda kuna sehemu hapajafahamika vizuri, insha Allah nafasi ya maswali iko wazi, Na ikiwa kuna sehemu ambapo nimeteleza, basi imekuwa ni nafsi yangu na shaitani, na sehemu nilipoweka sawa basi imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kuniwafikisha katika sawa. Na hapo ndipo ambapo nitakapomalizia darasa yangu la haidhi na nifasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran, nashukuru kwa waadhi darasa ile ambayo umetoa leo. Kwa kweli nataraji kwamba sote tumefaidika. Naam. Basi kama kawaida yetu ni kwamba ndio wakati wa maswali huu umewadia. Tunakuombeni mtumie namba hizi zifuatazo ili tufungue laini zenu. Namba ni 202 262 5134 au 512 627 7009. Tunakuombeni tumia hizi namba, utumie message kidogo ili tufungue laini yako inshallah. Naam. Kuna swali ambalo limekuja, kuna ndugu yetu ambaye anaswali, nilifungue laini yako ili uulize swali lako inshallah. Na yeye ni ndugu Sheikh Twaha Suleiman kutoka Canada. Naam, karibu. Halo. Na laini yako ina matatizo kidogo. Naam, Sheikh Twaha karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tafadhali.
Naam, shekhe wetu shukran sana. Allah kulipe kila la kheri hapa duniani na kesho akhira. Mashallah. Allah kakujalia kipaji cha ufahamu wa fani ya fiqh na kakukirimu Kiswahili kizuri sana, alhamdulillah. Yaani wewe mfasaha sana shekhe wangu, unasherehesha vizuri sana. Inaonesha kuwa wewe umewahi kuwa mwalimu yani. Kama la basi wewe ni mwalimu mzuri sana mashallah. Allah akujaze kila la kheri, uzidi kutuelimisha. Tunastafidi sana shekhe wangu kutoka kwako. Yaani tunatamani uendelee kutuhudhurishia darasa za fiqh, maana ninavyokusikiliza shekhe wangu wewe ni mahiri sana, ninafarijika sana kusikiliza na nina fahari sana kubwa sana kusoma kwako. Allah kulipe maradufu kulingana na faida tunayoipata kwako. Naam, mnanisikiliza?
Tunakusikia, tunakupata vizuri.
Naam, swali langu linakuja. Je, inajuzu mwanamama kuendelea kufanya ibada zake, yani swala, funga na kadhalika, ikiwa kwamba ni mjamzito kisha anapata, yani anatokwa na damu mfano wa rangi ya waridi, ni damu inayochanganyikwa na maji. Je, kisha akiona damu mfano huu anaweza kuendelea kufanya ibada zake za kawaida?
Ndio mwisho wa swali
Nina swali lingine, nadhani aanze kujibu kwanza, ile lingine nitajiuliza baadaye inshallah.
inshallah. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwanamke akiwa yuko katika hali kama hiyo, damu ambayo inamtoka kipindi kama hicho itakuwa ni damu al-fasad, wala sio hedhi.
wala sio damu ambayo tutasema labda ni damu nifas. Haitomzuia kuweza kufanya ibada zake za saumu na sala, haitomzuia kuweza kufanya ibada ya saumu na sala, kwa sababu adatan mwanamke mwenye mimba mwanamke ambao mwenye kuleta hedhi. Kwa hivyo wakati huo itakuwa ni maradhi ambayo yaliyosababisha ambao kuweza kutokwa na damu kama hiyo. Na mwanamke ambayo mwenye mimba aliruhusiwa katika sheria yetu ya Uislamu ya kuweza kuacha ibada ya saum, ibada ya saum wala sio sala, ibada ya saumu aweze kuiacha. Ulamau wana maneno mengi sana ambao wanayozungumzia hapo, pindi ambapo labda atakapokuwa labda anahofia, anajihofia nafsi yake ama anamhofia mtoto wake, ya kwamba madamu mtoto ndani ya tumbo hutumia chakula ambacho mama mtu ambao ni mwenye kukitumia, akamhofia mtoto wake asipokula basi akaweza kupata mtoto kuwa hali yake ikawa ni mbaya, ama kumhofia kuweza kufa, basi anaweza akawachana na ibada yake ya somo na kuja kuilipa katika masiku ambayo yajayo. Kwa hivyo hapo kuna ahkamu nyingi sana, lakini kwa kufupisha tutasema katika masala ulipouliza katika habari ya damu ambayo inomtoka ambao ilikuwa ni weupe na unjano unjano, tutasema ya kwamba sio hedhi hiyo, bali ni tahara tutakapoichukulia katika ahkamu ambazo zilizopita huko mbeleni. Na pindi pia hata itakapokuwa ni damu ambayo ya kawaida itakapokuja tutasema ni damu fasad wala sio hedhi. Wallahu a'lamu bisawab.
Naam, shukran. Naona ndugu yetu kuna swali lingine, ngoja nifungue laini yake kwa sababu laini yake ina kelele.
Naam.
Ndio. Naam, Sheikh Twaha, karibu tena swali lako la pili.
Naam shekhe, ikiwa mwanamama anatokwa damu ya kukawa mfano kama miezi misita hivyo, na hiyo inachukuliwa kuwa ni damu fasad.
Naam. Sijakusikia vizuri.
Nasema ikiwa mwanamama ambaye anatokwa damu zaidi ya miezi misita bila kukatika, na hiyo pia ni damu fasad.
Miezi 6, kwa sababu kawaida ya ada ya mwanamke haikujagi miezi 6. Ndiyo tulizungumza katika darsa zetu huku nyuma, tukasema ya kwamba wanavyoni katika ikhtilafu yao ni tahara ya mwanamke, wakizungumzia katika mwezi mmoja ni muda gani anaweza akawa ni tahara. Wakasema wengine ya kwamba masiku 15, wengine wakasema ni masiku 13. Lakini hakuna dalili ambao iliyobainisha ambayo inaosema kwamba mwanamama huyu anakuwa tahara katika masiku 15 ama masiku 13. Na mara nyingi inawezekana ikawa hali kama hiyo, labda mara nyingi katika wamama pindi ambapo inapotokezea ni hali kama hiyo, ni hali ambayo labda katika kutoa mimba, ni hali ya kutoa katika mimba. Ama kama haijakuwa katika ni hali ya kutoa mimba, itachukua katika hukumu ya istihadha, ambayo katika hadithi ya Umma Atiya ambao alikuwa alimuuliza Mtume Muhammad sallam, na ilipatikana katika zama za Bwana Mtume sallam miaka 7, ambao ni Umma Habiba radhiallahu anha, amestahili miaka 7 baada ya kumuuliza Bwana Mtume sallam. Bwana Mtume sallam akamwambia kwamba hiyo si hedhi, bali yani hiyo ni istihadha, na akampatia hukumu ya istihadha. Kwa hivyo tutasema ikizidi katika masiku 3 na 7 kuendelea huko mbele, ikafikia miezi kama 6 kama hivyo unavyokiasia wewe, itachukua ni hukumu ya istihadha wala sio hedhi hiyo. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shekhe, na ikiwa ya kwamba kuna kina mama wako hivyo, labda anakawia, inaweza kuwa ni ugonjwa tuseme, anaingia katika hizo, anaona damu mfano hiyo inakawa zaidi ya miezi misita, Je, kwa wanaume wenye wako na wake mfano wa kama hao, je, inaruhusiwa waingiliwe?
Damu al-istihadha insha Allah biidhnillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipatia afya na uhai insha Allah nitakuja kuifanya katika darsa zangu ambazo zinazokuja nilizopangiliwa muda wangu utakapofika, nitaweza kuifafanua vizuri zaidi damu ya istihadha. Wanasema wanavyoni wakati kama hule inafaa, kwa sababu mwanamke kama hule huchukuliwa kwamba ni tahara wala si hedhi. Na wale wengine wanasema kwamba ikiwa ni makruh, sababu zikiwa zimeleta kwamba bwana kama huyu akashindwa kujizuia basi akaweza kufanya kama hivyo, basi anaweza akaenda, lakini wanasema ni vizuri zaidi aweze kuacha. Lakini hakuna dalili tutasema kwamba inaweza kumkataza hali kama ile kuweza kukutana na bibi yake akiwa katika hali kama ile. Anaweza kukutana madamu ni tahara, basi inafaa kuweza kukutana katika tahara kama ile, ikiwa kwamba hakutohofiwa shida zingine ambazo zitakazokuja. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shukran Sheikh, nimeridhika sana kwa maswali yako. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh, shukran muulizaji. Naam, swali la kufuata kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Sidi Abdulrahman. Naam, karibu ndugu Sidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanisamehe mkisikia vurugo kidogo kwa sababu niko kwenye throughway, mnaendesha, lakini napenda kuuliza hili swali. Ni swali ndio nilipitia kitambo. Kama liko nje ya mada naomba msamaha. Swala ni kuhusu janaba ya uzinifu. Mtu aliyefanya janaba ya uzinifu, je, anaweza kujitaharisha idadi aweze kuendelea kuswali? Asalamu alaykum. Halo,
Naam Sheikh, swali hili sijalisikia vizuri, nimesikia janaba, ni janaba ya nini sijui.
Anauliza kwamba ikiwa mtu anapata janaba na yeye ya uzinifu, katika hali ya uzinifu
Naam. Naam.
nje ya ndoa, je, anaweza kujitahirisha vipi?
Naam. Masala ya janaba yaliyokuwa ndani ya nje ya ndoa, kujitaharisha kwake hakuna tofauti na yale ambayo yaliyokuwa ndani ya ndoa. Hukumu ni ile ile, japokuwa kitendo kilichofanyika kimefanyika nje ya sheria, lakini tahara yake namna ambavyo atakapojitaharisha haina tofauti na ule ambaye aliyokuwa ndani ya ndoa ama kitendo kilichotendeka ndani ya ndoa. Wallahu a'lam bisawab.
jazakumullahu khairan, nimeridhika inshallah. Asalamu alaykum. Asante.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Naam Sheikh, shukran. Swali ni kufuata natoka ndugu yetu amepitia katika njia ya message, anasema kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza kwa hilo swali la mwisho, umemaliza kukutana na mume wako, alafu asubuhi unapata hedhi, utangoja utahirike hedhi ndio ujitahirishe? Hili ni swali la kwanza. La pili anasema swala la pili, kama damu inakuja siku moja na kesho inakauka, inarudi wiki ijayo, siku moja inakauka, afanyeje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza katika masala ambayo ya yule mwanamke ambaye aliyokutana na bwana wake kisha usubuhi alipoamka akajiona kwamba hali ya kwamba ameleta hedhi, tulilizungumzia kwamba kwa sababu tayari hadathi hizi mbili zote ni kubwa na zenye sifa moja na zenye muogo mmoja. Kwa hivyo kilichokuweko hapo, hatooga. Kama ni kuoga mwenyewe ataoga tu, labda kujisafisha safisha mwili wake, wala hakutokuwa kiogo ama kuoga kule kisheria ambao kinaomfanya kwamba yeye Pindi atakapooga hali kama ile, tukasema labda yeye ni msafi kisheria, kwamba kujuzu labda kuswali na kufanya ibada zingine ambazo zinazofanywa na wanawake, zinazofanywa na wanawake ambao waliokuwa tahara. Tutasema atajisafisha kawaida, kuoga kama kawaida, ambao kama mtu mwenye kutoa uchafu kwenye mwili wake, ama kuoga kwa ule ambao mwenye kutoa kujisikia joto, kuweza kutaka baridi, namna kama hiyo. Lakini janaba yake itakuwa bado iko pale pale, haijaondoka, kwa sababu sheria bado ilimpatia muda ya kuweza kujifanya nini, kuweza kujitaharisha. Kwa hivyo muda ule utakapofika ndipo ambapo atakapojitaharisha, na tahara tuliyosema itakuwa ni tahara ambao hii iliyomalizika ndiyo ambaye atakayechukua hukumu yake, na itakuwa ni kutosheleza tahara zote mbili. Ama hukumu ya kusema ya kwamba ametaharika siku moja, anakuja baada ya siku 7 anakuja kuona, baada ya siku 7 tena anaona mara moja, inakuja inakatika tena, anaenda tena mpaka siku 7 zingine. Hali kama hii tutasema ni ugonjwa huu ambao alikuwa yuko nao, kuweza kuona labda matabibu waweze kumtibu, kwa sababu damu ya hedhi ni damu ambao yenye kutembea masiku fulani ambayo yenye kujulikana, ni 3 ama ni 7 ama ni 5, tena kujulikana. Ikiwa kwamba inaruka wiki moja alafu inakuja tena baada ya wiki moja tena inakuja baada ya wiki moja, aweze kuweza kubainisha tu kwamba hukumu hii ya hii damu ni damu aina gani, ina sifa gani, ina kala gani. Basi atakapoona kwamba ni damu aina fulani, katika atachukulia kwamba kama alikuwa ni mtu labda analeta hedhi yake kawaida, alikuwa analeta hedhi yake kawaida, kisha ikaja ikabadilika hali kama hii, akaja akabadilika hali kama hii, itakuwa ni ugonjwa. Atachukulia hisabu yake katika hisabu zile ambazo za kwanza alizokuwa analeta hedhi, na hiyo ndiyo atakayehesabu, na hizi zingine atazichukulia kama ni damu ambayo ni fasad, na ataendelea na ibada yake ya nini. Ikiwa kwamba ameshindwa kutambua, basi ikuwa kwamba kubaleghe kwake tangu kubaleghe ikawa hali yake ni kama hili, basi ataweza kurudi katika familia zake kama hivyo ambavyo tulivyosema kwamba mama zake wadogo hao ama dada zake kuchukua hukumu kama hayo, na katika masiku ambayo alikuwa analeta hedhi basi atachukulia hayo, na haya mengine atachukulia kama ni damu ambao ni ugonjwa wala sio hedhi. Na kuna baadhi ya kina mama, nikiongezea zaidi, kuna baadhi ya kina mama katika dawa zetu tulikuja kupata swali ya kwamba kuna mwanamke anazaa kawaida lakini haoni damu, hedhi haimjii. Katika masiku ya hedhi itakapofika, anaona katika kucha zake zinakuwa nyekundu, kucha zinakuwa nyekundu. Pindi ambapo itakapokuwa ule muda umeisha, kucha zinarudi katika kala yake ya kawaida. Kwa hivyo inshallah nimependa kwamba hili jambo niliongezee zaidi, ikiwa labda kuna mtu atakuwa ni hali kama hiyo, tuweze kumjibu moja kwa moja. Tutasema ya kwamba hali kama hii si hali ambayo itaweza kukuzuia wewe ibada yako ya saumu wala ibada yako ya swala, kwa sababu sharti ya kuacha swala na somu ni kuona damu, wala sio kuona kubadilika kwa kucha ama kujisikia labda hali fulani. Labda mtu mwingine anasema anajisikia uzito fulani tu, haleti damu, lakini muda ule ukifika basi hujisikia labda hujisikia uzito fulani, hujisikia hivi, wala haoni chochote. La, tutasema ya kwamba usiache kuswali na kufunga mpaka utakapoona damu. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, shukran. Nataraji kwamba muulizaji amefahamu. Naam. Swali ni kufuata natoka ndugu yetu, si sijui jina lake, lakini ameniomba nifungue laini yake ili aulize swali lake. Naam ndugu Muislamu, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Shukran mwanzo kwa shekhe wetu aliyetutolea darsa kwa siku ya leo. Naona tumefahamu vizuri na pia mawaidha yake alikuwa anatufurahisha sana. Na pia swali langu lilikuwa naulizia ni tuseme mwanafunzi na yuko katika hedhi na katika kusoma kwake amejaribu kutumia simu, msahafu wa simu katika simu, je, huwa iko katika hukumu gani nayo? Wanaweza ama vipi?
Naam. Naona laini ya Sheikh sijui.
Naam.
Naam, karibu.
Sheikh, naam. Ukiona nimenyamaza maana na ngoja idhini kwako.
Sawa sawa. Shukran.
Inshallah tunasema kwanza masala kama hayo vile ambavyo tulivyozungumza ni masala ambayo ya ikhtilaf baina ulama, kati ya wanavioni masala yamekuwa ni masala ya ikhtilaf kuhusu mwanamke ambao mwenye hedhi kushika kitabu cha Qur'an. Ukiangalia katika vitabu vya fiqhi vinazungumza moja kwa moja kuweza kukataza mwanamke mwenye hedhi kuweza kushika kitabu cha Qur'an. Lakini ukiangalia kwamba hakuna dalili ambayo inaokuja ama wanaileta hapo. Dalili ambao wanavioni baadhi yao wanakuzungumza kukataza kwamba mwanamke mwenye hedhi kushika kitabu cha Qur'ani ni ile ambayo ilizungumza la yamasuhu illa almutahharun. La yamasuhu illa almutahharun, wanasema wanavioni waliozungumziwa hapa, waliosema kwamba mwanamke mwenye hedhi hawezi kushika kitabu cha Qur'ani, waliileta dalili kama hii, la yamasuhu illa almutahharun, ya kwamba hakishikwi hichi kitabu isipokuwa kwa wale ambao waliokuwa tahara. Wakajibu wanavyuoni wale ambao wanaosema anaweza kukishika kitabu hali ya kuwa yeye kuna hedhi, na hii dalili si nafasi yake, imewekwa nafasi ambayo ilikuwa sio yake. La yamasuhu illa almutahharun, wanasema kwanza kilichozungumziwa hapo ni lauhil mahfudh, wala si kitabu ambacho cha Qur'ani. La yamasuhu illa almutahharun iliyozungumziwa hapo ni lauhil mahfudh, na waliotaja mutahharun ni malaika ambao waliobeba ubao ambao lauhil mahfudh ambao uliobeba siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema lauti kama ingelikuwa habari ambayo imezungumziwa ni wanadamu isingelikuwa mutahharun, bali ingekuwa almutatahhirun. Almutatahhirun wangelikuwa wamezungumziwa ni binadamu, lakini iliyozungumziwa hapo almutahhirun kwamba ni malaika. Na utakapoisoma siyaka ya aya ndivyo ambavyo inavyosema ya kwamba waliozungumziwa pale ni malaika wala si binadamu. Kwa hivyo ikiwa ya kwamba dalili ilikuwa ni hii na dalili hii ikawa kwamba haikusimama hujja ya mwanamke kwamba aliyokuwa hayati hakutahara ama akona haidhi, ya kwamba kumaniisha kuweza haiwezi kumaniisha mwanamke kama huyu kuweza kushika kitabu hichi cha Qur'ani, wanasema al-aslu ibahatahu, wanasema asli ya kwamba inafaa mwanamke aliyokuwa yuko na haidhi kushika kitabu cha Qur'ani hata yakuma al-hujja, mpaka kuje dalili ambao inakuwa wazi inaokataza kwamba mwanamke mwenye haidhi hawezi kushika kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo tulizungumza kwamba masala ni masala ya ikhtilaf. Wanavyoni wanasema kama itakuwa ni darsa ambao unajisomesha wewe mwenyewe, wala sitokuambia labda ukifanya utapata dhambi, la, siwezi kutoa hukumu ya kwamba hata kama pindi utakapokuwa ya kwamba si mwanafunzi ambao labda ni wewe mwenyewe ukawa umejisomea, basi ukisoma unapata madhambi. Sitoweza kusema kwamba unapata madhambi, kwa sababu nikisema unapata dhambi ni lazima nilete dalili ambayo inaosimama nafasi hiyo kukuonyesha kwamba jambo unalofanya ni jambo la makosa. Kwa hivyo nitasema ya kwamba ni vizuri ikiwa ya kwamba wewe unajikontroli wewe mwenyewe, ni mwanafunzi ambao unajisomesha wewe mwenyewe kupitia katika njia ambao kwenye mitandao. Mwalimu ule ni mwalimu unafanya kumkontrol wewe mwenyewe. Leo ukitaka unasoma, leo umekosa nafasi umeachana nayo, siku ile ambayo umepata nafasi unasoma. Ningelikwambia kwamba ni vizuri Basi masiku yale ambayo unakuwa katika hedhi achana nao kwa kuweza kutokana katika ikhtilafu. Kutokana katika ikhtilafu uwe katika salim. Lakini sitokuambia ukifanya ukisomea katika simu utapata dhambi, kwa sababu sina dalili ambayo nitakayokuambia kwamba unaweza kupata dhambi na hali imesimama kama hivyo. Wallahu a'lam bisawab.
Shukran.
Naam. Naam, shukran Sheikh na shukran muulizaji. Swali ni kufuata natoka kwa ndugu yetu Sheikh Salum Daudi, karibu.
Mnasemaje?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa sababu ni jambo lenye ikhtilafu.
Haya.
Nalo ni kwamba kuna ndugu muulizaji anauliza kuhusikana na hali hiyo ya damu wakati huwa inakuja wakati huu na inakatika wakati fulani, baada ya siku ngapi inakatika. Lakini tatizo ni kwamba ni damu ambayo kwamba sababu inazosababisha anazijua ni sababu zipi. Inaweza ikawa labda katika wamama kuna watu ambao kwamba wanatumia madawa ya kuzuia uzazi ya ima vidonge ama sindano. Sasa zinakuwa zinasababisha ima kuchelewa ama kutokwa na damu hiyo wakati ambao kwamba sio wakati maalum. Inaweza ikaja wakati huu ikakatika kwa siku fulani, ikarudi tena baada ya siku fulani. Sasa sijui na hiyo anataka kujua ichukuliwe namna gani kwamba ni katika hali ya kujitoharisha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Naam, karibu Sheikh.
Damu hiyo ni damu ambayo tuseme imesababishwa ni sababu na ni ugonjwa ambao labda ni kutumia madawa, mtu ametumia madawa yale yakaweza kumsababishia madhara kama hayo, ikaweza ikawa damu yake ya kwamba inatoka ikisimama baada ya siku fulani, inatoka baada ya siku nyingine, inatoka ikisimama. Imekuwa kwamba haina sehemu maalum ambayo inajulikana, labda ndani ya mwezi akawa ni masiku kadhaa, hali yake ikaendelea kama hivyo. Tutasema hiyo damu ni damu ya fasad, wala sio hedhi ambayo inajulikana. Lakini itakapoleta katika sifa ya hedhi, itakapoleta sifa ya hedhi, basi itachukuliwa katika masiku ya hedhi. Pindi itakapokuwa imesababishwa kwamba maradhi yakasababishwa kwamba damu ikatembea moja kwa moja, basi yabidi achukue mwanamke kama huyu masiku yale ambayo alikuwa analeta hedhi yake ya kawaida atachukulia kwamba ni hedhi, na masiku haya mengine atachukulia kama yeye kwamba ni tahara. Atakulia itakuwa ni tahara na inamfaa ya kwamba yeye aweze kuswali na kuweza kufanya ibada zingine za watu ambao waliokuwa wako tahara. Na katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mwanamke kama huyu Umm Habiba ambaye aliyoleta hedhi miaka 7, alipomuulizia swali kama lile kwamba hii ni hedhi ama ni nini, Bwana Mtume sallam akamwambia inama hiya ruqdatun min ruqdi shaitan, yani ni mpigo ambao wa shaitan. Shaitan hupiga teke kwa sababu sheria ama hadithi zimetuambia kwamba inna shaitani yajri fi majriyati dam, shaitan hutembea katika mishipa ya damu. Kwa hivyo huzunguka pindi atakapofika katika rahim, katika mfuko wa mzazi, basi hupiga teke. Teke lile ambao anaolipiga kuna mishipa fulani ambao inakatika na kuweza kusababisha kwamba damu ile iweze kumwagika. Ndiyo sheria ikasema ya kwamba ni ugonjwa wala sio damu ya nini, ya hedhi. Kwa hivyo hii iliyotumika ki madawa pia ni infection fulani ambao zilienda kusababisha zile dawa mpaka kukapatikana hali kama hii, tutasema ni damu fasad. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, naam. Shukran Sheikh. Swali Salum ndio swali la mwisho nalo au vipi? Na lingine?
Ndio hilo hilo.
Sawa, shukran. Na muulizaji, ndugu yetu muulizaji anasema kwamba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niulizie shekhe atueleweshe Kwa watu ambao hawaelewi vizuri maana ya hedhi na nifasi watafahamu vipi maana yake? Naam, ni ndugu yako kutoka Canada. Naam, Sheikh, karibu.
Naam, hedhi tulisema ni damu inawajilia wakina mama ni mwezi mara moja ama mara mbili isiyokuwa ugonjwa. Hii ni hedhi. Na nifasi ni damu ambayo inayokuja baada ya kuzaa, kujifungua. Mwanamke pindi atakapojifungua, ile damu inayokuja baada ya kuzaa huitwa nifasi. Naam, Allahu a'lam.
Okay. Naam, shukran Sheikh. Nataraji kwamba muulizaji amefahamu hilo. Kama ana swali likufuata inshallah atafahamisha. Naam. Bado tunasubiri maswali yenu. Ni kwamba laini ambazo unatumia ili tufungue laini yako ni 202 262 5134 au 512 627 7009. Tunakuombeni tumie namba hizo, tuma message fupi tu ili tufungue laini yako na upate kuuliza swali lako kwa Sheikh inshallah. Kuna swali limekuja kupitia njia ya message, anasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, umezungumza anaomba sharh, yani anaomba ushereheshe kwamba ulizungumza kwamba ikiwa mke ambaye ana nywele za kusuka, maana amesuka nywele kisha atakoga janaba, unasema kwamba janaba yake kama alikufahamu vizuri, anasema janaba yake itakuwa ni maana anakoga tu kawaida bila kufungua zile nywele, unaona. Lakini kwenye hedhi au kwenye nifasi, kwa sababu inatokea kwa muda mrefu, inabidi afungue nywele zile. Anataka apate ufafanuzi vizuri, kwa sababu kuna hadithi anasema kwamba kila kwenye chini ya utosi au kwenye utosi wa mwanamke au kwenye unywele wa mwanadamu Muislamu kuna lazima kuna hedhi, yani kuna janaba.
Janaba ina tahta kulla sha'ratin janaba.
Sasa anasema kwamba vipi shekhe, anataka apate nini sharhi kidogo hapo.
Ufafanuzi. Naam, ni kama vile kwanza tulivyozungumza katika darsa hii ambayo tulizungumza na katika darsa ambazo zilizopita, Uislamu mara nyingi unaondoa uzito kwa Waislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kuwaletea hii dini Mwenyezi Mungu amewatakia nini uwepesi, wala hakuwatakia nyinyi uzito. Kwa hivyo katika sheria za Uislamu zote ni sheria ambazo zilizokuwa nyepesi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha na akaona kwamba sisi tunaweza tukazitumia, na iliyokuwa zito Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliondoa kwetu. Ndiyo tukiangalia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuqa ala ummati la amartahum bisiwaki inda kulli wudu au ma'a kulli salah au inda kulli salah, lauti ningelikuwa sioni kwamba itakuwa ni shida kwa ummati wangu, basi ningeliwaamrisha kwa kila wanapochukua udhu wapige mswaki, ama kwa kila wanaposwali waweze kufanya nini, wapige mswaki. Lakini kwa kuonekana kwamba itakuwa ni jambo la mashaka, itakuwa ni jambo ambalo la shida, basi ikaondolewa ile wajib na ikawekwa iwe ni mandub, iwe ni sunna kwa ule mwenye kuchukua udhu, basi kabla hakuchukua udhu wake apige mswaki, ama kabla baada ya kuchukua udhu wakati ambapo anaweza kufanya kutaka kuswali achukue mswaki, kuweza kupiga mswaki kuondoa ile raiha ama harufu ambayo iliyokuwa kwenye mdomo. Hapa tunaona kwamba ni mashaka yaliyoondolewa.
Kadhalika vile vile ni katika masala ambao ya hedhi, tukasema ya kwamba mwenye hedhi akaambiwa ya kwamba asiweze kurudisha ibada zake za nini, za swala, lakini ibada yake ya saumu, kwa sababu aliambiwa hivyo. Swala ni kitu ambacho kinachorudi rudi kwa kila mara, lakini ibada ya saumu ni ibada ambayo inokuja ndani ya mwaka mara moja. Kadhalika ibada ya kuoga katika hedhi na nifasi na mapambo ya mwanamke ni kuweza kusuka nywele zake, na ndivyo ambavyo walivyokuwa dada zetu wengi ambao wenye kusuka nywele zao ama wenye kusonga nywele zao, kwa sababu ndiyo mapambo yao. Naam. Je, sasa katika dalili ambao ya kusema ya kwamba kwa kila chini ya nywele ya kwamba kuna janaba na iliyokuwa isiyokuwa, yani kwa kila chini ya nywele kuna janaba, na tukasema mwanamke mwenye asiyokuwa na janaba asifungue nywele zake, kuna tofautiana nini? Tutaangalia Aisha radhiallahu anha. Hukumu hii ilichukuliwa na Ibn Umar. Aliwaamrisha wanawake katika darsa zao, aliwaamrisha wanawake katika darsa zake ya kwamba wakati wanapokoga janaba wazifungue nywele zao zilizokuwa zimesongwa. Aisha radhiallahu anha akasema subhanallah, akasema afala ya'muruhunna an yahliqna ru'usahunna, kwa nini asingewaamrisha wakazinyoa kabisa nywele zao? Ikiwa kwamba watakuwa wanazifungua kwa kila usiku, si afadhali angewaamrisha kabisa wazifanye nini, waziweze kuzinyoa kabisa hizo nywele zisipatikane, kwa sababu itakuwa ni mashaka ya kwamba usiku ya kwamba ajitayarishe kwa sababu ya mapambo ya bwana wake, akatengeneza nywele zake vizuri, ukifika usubuhi tena zifunguliwe tena, usiku wa pili nani hivyo hivyo. Inawezekana labda ni jambo ndani ya wiki likatokezea mara tatu mara nne. Kwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliyopatia afya tamamu, inawezekana labda akawa hana mapumziko ambayo ya nini. Sasa itakuwa ni mashaka kwa wanawake ambao walikuwa Waislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliziwa swali kama hilo yeye mwenyewe, ya kwamba alimuulizia mwanamke wa Kiislamu akaambia, inni mra'atun ashuddu sha'ri ra'si, mimi ni mwanamke ambao nywele zangu zimesongwa, afa anqudhuha lilghusl aljanaba, je nizifungue kwa sababu ya kuoga janaba? Bwana Mtume sallam akaambia la, hapana, usizifungue kwa sababu ya kuoga janaba. Ndiyo tutapata baadhi ya vitabu vya fiqhi vinasema ya kwamba mwanamke akioga janaba ni lazima aweze kufungua nywele zake. Ni fiqhi, hatutosema ya kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatutosema ya kwamba ni amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali tuangalie katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallam. Fiqhi hili itakapowafikiana na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutasema ni jambo ambalo lilikuwa sawa. Ndio Bwana Ibn Umar akasema kwamba alipoulizia wale wa katika wanafunzi wake, alipokuja bwana mmoja akaulizia swala ya kuhusu mwenye kutokwa na manii, wakamjibu ambavyo visivyofaa, akawaambia mwaonaje hili jambo mliolijibu linatoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ama katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo bila kurefusha maneno tutasema itakuwa namna gani? Tutasema mwanamke kama huyu aliyokuwa na nywele ndefu ajitahidi kuweza kuweka maji ya kutosha, ahakikishe ya kwamba nywele zake amezilowesha vizuri. Ama ikiwa ni mwanamke mwenye nywele ndefu kama jamii hao waliokuwa nywele ndefu, basi inatosheleza katika yani mkia wake wa huu nywele kuweza kuulowesha vizuri maji, ahakikishe ya kwamba maji yameingia sawa sawa. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutasema kwamba wakifungua hapo itakuwa ni mashaka kwao kwa kila usiku kuweza kufungua na kuweza kufunga, alivyosema Aisha radhiallahu anha, kwa nini asingewaamrisha wakaweza kuzinyoa kabisa hizo nywele ili wakabaki hawana nywele, wasipate shida ambao ya kuweza kusonga nywele zao na kuzifungua kwa kila usubuhi na usiku. Kwa hivyo tunasema kwamba ahakikishe kuweka maji vizuri, kwa hakikisha kwamba yani kichwa chake kwenye nyama ya kichwa kwamba imefika maji, na zile ambazo hazijafika katika juhudi yake, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, lakini ajitahidi mpaka atakapodhania kwamba hivi maji yametosheleza. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, shukran. Swali ni kufuata natoka ndugu yetu naam Sheikh Salom Daudi na swali lingine tena, karibu. Tafadhali Sheikh.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa
Ndiyo Sheikh Hussein, tunazidi kuzitoa shukrani zetu za dhati japo muda unazidi kurepa.
Alaykum salam. Naam.
Haraka haraka tu na swali nimeagizwa ni kwamba baada ya kukoga josho la janaba, huyu mtu ikiwa kwamba atajitazama, yeye amefuata amekoga josho la janaba hadi mwisho, kachukua udhu wake, hataki kuvunja udhu wake, ikiwa kwamba atajitazama katika sehemu zake za siri, je, hilo linavunja linaharibisha udhu wake?
Wudhu.
Ndio swali.
rahmatullahi.
Naam, naam.
Karibu Sheikh.
Kujitizama katika sehemu ya siri haivunji wudhu. Kujitizama wewe ama kumtizama mwenzako aliyekuwa halali kwako haivunji wudhu. Bali walichokizungumzia wanavyoni ni kuweza kugusa katika sehemu yako ya siri, katika uchi wako wa mbele ama uchi wako wa nyuma. Hususan katika uchi wa nyuma wanasema ni kugusa katika halaqati dubur, katika mzunguko wa yani sehemu ile ambayo inaotoka haja kubwa yenyewe kuweza kugusa. Na hiyo sehemu ni sehemu ambapo imewekwa dhiki, hata mkono kufika kwake inakuwa ni shida, isipokuwa yule ambaye aliyekuwa amekusudia. Lakini kuweza kugusa katika sehemu ya nyuma, katika lugha ya Kiswahili wanasema kivindo nyuma, kuweza kushika katika kivindo nyuma huku hakusumbui kitu chochote, lakini kushika katika yani katika sehemu yenyewe inayotoka katika sehemu nyeti, wanasema sehemu yenyewe inayotoka katika haja kubwa, hapo ndipo ambapo itakapokuwa udhu umefanya nini, umeharibika. Lakini kwa kugusa tu kwa huku juu bila kuwa hata na pazia yote, hapasumbui chochote. Lakini kushika katika sehemu ya mbele, basi ukishika ka masharti pia ni kushika katika sehemu ambayo za hisia kwenye kiganja, namaanisha katika sehemu ya weupe wa mkono huku ambapo unapokunjikia ama kulia chakula, hapo utakaposhika katika farji yako ama uchi wako, udhu utakuwa umeharibika, wala sio kwa kuangalia. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shukran. Shukran. Swali nimekufuata nimepitia katika njia ya message, text message, anasema kwamba ndugu yetu anasema kwamba je, nifas inaweza kuanza siku mbili au wiki kabla ya kujifungua? Muulizaji
Naam.
karibu.
Naam. Nifasi haianzi kabla ya kujifungua. Nifasi haianzi kabla ya kujifungua. Nifasi ni baada ya kujifungua. Baada ya kujifungua itaitwa ni nifasi, na kabla ya kujifungua si nifasi, bali tutasema ni katika maandalizi tu. Labda wengine wanasema wanaugua uchungu katika wiki moja ama wiki mbili mpaka mwisho labda kuweza kuona hali kama ile. Lakini nifasi yenyewe ni baada ya kwamba atakapozaa ndo huitwa nifasi. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh. Nafikiri upande wangu maswali yamekwisha. Sijui Sheikh Salum, vipi, una maswali yoyote huko upande wako?
Naona amna. Sheikh Almasi naye.
Basi nafikiri ndio maswali yamekwisha hapa na muda wenyewe.
Assalamu alaikum. Na mimi sina masuala insha Allah.
Naam, shukran. Shukran.